الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسل الله تعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح لأمة. وقال مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيني وإياكم بالتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون، كما قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال تعالى: ادعوني أستجب لكم. Zanguni katika imani, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye katutundulia nyoyo zetu akazifanya kuwa hai zikiwa zimo katika kutekeleza amri ya Allah Tabaraka wa Taala katika hii siku ya leo ya Yaumul Jumaa. Ndugu zanguni, tunatakiwa tumche Allah Tabaraka wa Taala ukweli wa kumcha, na suala la kumcha Allah Tabaraka wa Taala latakana tudumu nalo katika huu ulimwengu, na tukidumu nalo Mwenyezi Mungu ameahidi kutengenezea mambo yetu na kutusamehe makosa yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie ni wenye kufaulu katika hilo. Ndugu zanguni katika imani, mada yetu ya leo itakuwa limadha nad'u fala yustajab lana fa kaifa takunu mustajab ad-da'wa. Kwa nini twaomba na dua zetu haziitikiwi? Kwa nini tunaomba na dua zetu haziitikiwi? Tuna matatizo gani? Na ili hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita kwa suala la dua, kutuambia kwamba ud'uni astajibu lakum, niombeni nitakuitikieni. Sasa sisi mbona twaomba halafu hatuitikiwi? Na kwa sababu wewe ni mwanadamu umeumbwa, unapambana na hali mbili, raha na matatizo.
Sasa wewe kwako wewe katika kumuomba Allah tabaraka wa taala ni swala ambalo la kila mara kujibidisha kwalo. Lakini pia dua ni silaha ya muumini. Dua ni silaha ya muumini. Ana Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ad-du'a silahu al-mu'min wa 'umudu ad-din wa nuru as-samawati wal ardi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema dua ni silaha ya muumini. Wewe muumini, silaha yako ya mapambano katika maisha yako, katika ibada zako kwa ujumla, silaha yako kubwa ni muumini. Ni silaha yako kubwa ni dua. Ukikosa dua umekosa silaha. Sasa sijui utapambana na nini. Na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu layl yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu layl ila as-samai dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuka kuelekea katika mbingu ya dunia katika thuluthi ya mwisho wa usiku, thuluthi ya mwisho ya usiku. Fayaqulu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man yad'uni fastajab lahu wa man yas'alni fa'utihi wa man yastaghfirni faghfir lahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nani anayeniomba nikamjibu, na nani anayeniomba mimi msamaha na maghfira nikampa, faghfir lahu, nikamsamehe. Auliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hicho cha thuluthi layl, nani mwenye kuniomba nimpe, na nani anayenitaka nimsamehe nimsamehe. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum wa yaqulu wa idha sa'alaka ibadi, yaqulu tabaraka wa ta'ala idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Al-Baqara aya 186. Watakapokuuliza waja wangu we Muhammad kutokana na mimi, fa inni, hakika yangu mimi, qaribun, niko karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitika maombi ya muombaji pindipo atakaponiomba. Sharti falyastajibu li, niitikeni, waliyu'minu bi, na niaminini. Hapa kuna sharti ya ile dua yako. Miongoni mwa sharti hapa ni kwamba umuitike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile atakalokuitia katika amri zake. Fanya hili ukafanya, acha hili ukaacha.
Na pia kukatazika kwanza, alafu kuamini, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua yako itakuwa ni yenye kuitikiwa. Lakini miongoni mwa matatizo ambayo yanasababisha dua zetu sisi kutoitikiwa dua, kuna adabu zake. Wanachuoni wameeleza adabu za dua. Sasa penginepo zile adabu sisi tunazikosea. Katika miongoni mwa dua, muombaji aelekee kibla. Wamependekeza ni suna mtu katika kuomba dua aelekee wapi? Kibla, na kuwa na udhu kabla yake, na pia kumsifu Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhudhurisha moyo kwa ikhlasi. Moyo uhudhurishe kwa ikhlasi, kwamba huyo unayemuomba kwa muomba nani, na uwe na yakini katika lile unaloliomba kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana tabia ya kumuomba mja wake alafu akamnyima. Sasa ni wewe kule kunyimwa kwako ukae chini ujiulize kuna tatizo gani? Ukae chini waomba dua mara kwa mara kutokana na tatizo uliokuwa nalo, ima wataka mke yashindikana, ima una mke kuna matatizo, sasa waomba dua yashindikana, ima katika masala ya riziki, ima katika maradhi, waomba wewe dua yako inashindikana kujibiwa. Ukatakana ukae chini ujiulize na tatizo gani mimi? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa mna yakini kujibiwa dua zenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi hii kwamba haikubali dua ya mtu mwenye kughafilika. Rawahu Tirmidhi. Kuna kunyanyua mikono, pia kuna biswalihi al-amali, kuwepo na matendo mazuri. Matendo yako wewe yawe ni mazuri, utangulize matendo mazuri, ndiyo kiongozi wa dua wanavyosema wanachuoni. Akinukuu miongoni mwa ambao walikuwa na matendo mazuri, ashabul ghari, wale watu wa pangoni, watu wale watatu, pindipo walipokuwa wako safarini, mvua yanyesha, wakaingia katika pango. Mara mvua ishaacha, pango limeziba, hawana mahala pa kutokea. Kila mmoja akashtakia, wakafanya wasila, akashtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nilifanya jambo hili, nilifanya jambo hili.
Ikiwepo katika wale watu watatu, miongoni mwao kuna ambaye alikuwa akilinda haki za wazazi wake wawili. Alikuwa akikamua maziwa. Siku kakamua maziwa, kafika kwa wazazi wake wamepumzika, kakaa pale mlangoni mpaka walipofungua, akawakabidhi maziwa, na ili hali watoto wao wanahitajia yale maziwa. Akasema, mimi Mwenyezi Mungu sikufanya hivyo isipokuwa nimefanya kwa ajili ya kutaka radhi zako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutanguliza matendo yaliyokuwa mazuri, ndio tukasema kwamba ikiwa wewe waomba dua yako inashindikana kuitikiwa, penginepo matendo yako sio mazuri. Kaa chini, rekebisha matendo yako. Na pia kujiepusha na mambo ya haramu. Kwa sababu nini? Sisi Waislamu tunatakiwa tule halali na tunywe halali. Akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi ambao mmeamini. Ya ayuhan nasu, enyi watu, watu wote wanaambiwa, sio waumini peke yake, sio Waislamu peke yake, watu wote wanaambiwa, wale katika vilivyokuwa ardhini, wale katika miongoni mwa vile vilivyokuwa katika ardhi, halalan, vilivyokuwa halali, alafu tayyiba, ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo kula haramu ni sababu ya kutoitikiwa dua yako. Kunywa haramu ni sababu ya kutoitikiwa dua yako. Kuna ule mtu ambaye alisafiri masafa marefu, kabeba chakula chake na kinywaji chake, ikafika mahala chakula kimeisha, kinywaji hana, aomba apeleka mikono yake juu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu huyo mat'amuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa malbasuhu haramu, chakula chake ni haramu, mavazi yake ni haramu, na kila kitu na kinywaji chake ni haramu, na kila kitu chake alichokuwa nacho katika ile safari yake ni haramu. Mtume akasema inastaajabisha kuitikiwa mtu huyu dua yake. Kwa hiyo kula haramu ni sababu ya kutoitikiwa dua zetu. Na miongoni mwa sababu zinazosababisha sisi kutoitikiwa dua zetu ni kule kwamba sisi twamwabudu Allah tabaraka wa taala, twamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatumpi haki yake ya kumjua. Twajua kweli Mola wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini matendo yetu sio ya kumfanya peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo tutakavyoona ndani ya hutuba yetu ya pili. Yaqulu ma tasma'una billahi tawfiq.
Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, kama ambavyo tulivyoona ndani ya hutuba yetu ya kwanza umuhimu wa kuomba dua, na kuna matatizo yanayosababisha dua zetu sisi kutokubaliwa. Penginepo zile adabu za dua hatuzifuati. Halafu kuna kipindi ambacho kuna nyakati ambazo mtu akiomba dua zake wakati huo dua zake zinakuwa zenda moja kwa moja. Sasa penginepo huo wakati tumeghafilika nao, kwamba hatujitahidi wakati huo ukifika kukithirisha kuomba dua. Katika hutuba yetu ya pili tuangalie maneno ya aqwalu salihin, kauli za watu wema, fi ijabati dua, katika kule kuitikiwa dua na kule kukosekana mtu kuitikiwa dua. Asema dakhala Ibrahim bin Adham min aswaqi al-Basra, aliingia huyu Sheikh Ibrahim kwenye masoko ya mji wa Basra. Alipoingia katika mji ule, watu wakamkusanyikia, wakawa wanamuuliza maswali. Ya ahlul Basra, akasema ewe Ibrahim, sisi twaomba katika zama na zama, lakini hatuitikii dua zetu. Tuna matatizo gani? Kama ambavyo tumesema katika kichwa cha habari dua yetu nani, hutuba yetu ni kwa nini twaomba na dua zetu haziitikiwi. Ibrahim akamwambia, qalu, nyinyi tatizo lenu nyinyi mioyo yenu imekufa. Mwaomba mioyo imekufa, mioyo yenu ni maiti, imebakisha sanda tu na kuzikwa, hali mwatembea. Wakamuuliza, ni kitu gani kinachosababisha mioyo yetu sisi imekufa? Akamwambia, nyinyi mna mambo 10. Jambo la kwanza, araftu Allah wa lam tuaddu haqqahu. Miongoni mwa matatizo mlokuwa nayo nyinyi, biashara zenu haziendi, mwaomba dua alafu hamuitikii. Nyinyi mwamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hamumpi haki yake ya kumjua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, na katika haki ya Allah Tabaraka wa Taala aliyofundisha Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwabudu yeye na kutomshirikisha na chochote na kutomwadhibu yule ambaye kwamba hakumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Hiyo ndiyo haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufanye ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kutomshirikisha na chochote. Ninyi wafanya biashara. Kwa hiyo matatizo yenu yanasababisha nyinyi mwaomba, biashara zenu hazendi, mwamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hamumpi haki ya kumwabudu. Na hili ni tatizo kubwa la wafanya biashara. Akiona mambo kidogo hayaendi vizuri, basi anakwenda kwa mtaalamu. Mambo bwana hayaendi vizuri, anampa kinga, tembea nayo hii bwana. Wengine utakuta kwenye maduka yao wameweka matalasimu, wamening'inia kule, wameambiwa na waganga, weka hii bwana. Kwa hiyo asilimia nyingi utakuta wafanya biashara Tegemezi lao liko kwa wanadamu, mambo yao hayaendi vizuri. Kwa sababu gani? Wamjua Mwenyezi Mungu lakini hawampi haki ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu, hampi haki yake. Qara'tum kitab Allah. Jambo la pili, nyinyi mwakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam ta'malu bihi, na wala hamkifanyii kazi. Tukisoma sisi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, aya tunazozisoma zinazo tukataza tukatazika, zinazotuamrisha katika jambo tufanye twafanya. Na leo tumefanya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena ni kitabu chenye kusomwa katika baadhi ya mambo yetu fulani. Kifika siku za itima ndio kitabu chachukuliwa chasomwa tena karaa, na wale wasomaji kile kitabu tukisema tusikilizane mmoja mmoja tutaacha, atabakia mmoja. Ndio kutoa watu wananungunika tu. Hapo ndio tukisoma kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, lakini hatuna mazingatio kwamba hizi aya tunazozisoma zatuamrisha nini, tukawa tuishi kwa mujibu wa zile aya zilivyotuamrisha. Sasa hilo ni tatizo linalosababisha dua zetu si hazikubaliwi. Jambo la tatu, adda'aitum hubu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnata, mwadai nyinyi mwampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na mnaacha sunna zake. Na hili ni tatizo kubwa linalokumba jamii ya Waislamu. Wadai wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena ni wagomvi. Yule bwana hampendi Mtume, bwana hampendi Mtume, hamswali Mtume bwana, yule hafanyi maulidi yule bwana. Akutana mtu kamkasirikia mwenzie, hampendi Mtume. Haya, tukuulize wewe, wampenda Mtume kwa lipi? Hivyo ulivyovaa umevaa kama Mtume? Hizo ndevu ulizopewa waziacha kama Mtume alivyoamrisha? Fugeni ndevu, acheni sharubu, funguzeni sharubu, fugeni ndevu, funguzeni sharubu. Wewe ndivyo kweli ulivyo hivyo? Sasa imefika hivi leo watu wadai wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu wanafanya act, wanakuwa ni wasanii, wanaimba kasida zile zina vyombo vya miziki kama miziki mingine, mpaka hata wale wanaozifanya bidaa zienziwe hapa wanaona sasa, jamani, nyinyi sasa mmezidi, sasa nyinyi sasa mmezidi, sasa mnafanya kasida mtaarabu, hili hatutakubali sasa. Hao wote wajiita wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana lolote, hajui kula Kiislamu, hataki kula. Akiambiwa kula Kiislamu hataki. Mkono na kula mkono wa kulia, kul biyamini, kakula kwa mkono wa kulia, sema kwani huu umewekwa nini wa kushoto? Fuga ndevu. Niache kufuga ng'ombe nifuge ndevu. Kata suruale, kata kanzu yako, tafanana na wale. Anatoa tawili tawili, hana lolote analo onekana kwalo kwamba ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu ndio tukipata na matatizo sasa, njaa, wewe mwenyewe binafsi, jamii iliyokuzunguka, nchi, ndio tunasimama sasa tuomba dua kwa Allah tabaraka wa taala. Haya ndiyo matatizo yanayosababisha dua zetu sisi hazikubaliwi. Twadai twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunaipiga panda suna yake.
Kuna vijana ukimwambia oa, mambo bwana, nioe mwanamke wa nini bwana, na ili hali bwana haja zangu mimi za kimatamanio nazidhiki. Na wengine wasema kwamba kuna haja gani bwana kumfuga ng'ombe nipate tabu kutafuta majani hivi na wazawaza ng'ombe sijui ameshiba mfanya hivi, na ili hali maziwa ninapata. Yani anakidhi haja zake za kimatamanio, kuna haja gani kuoa? Kuoa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kalikemea hili jambo, faman raghib an sunnati falaysa minni, atakaye piga vita suna yangu hii ya kuoa sio katika mimi. Sasa Mtume akisema si katika wewe, utakuwa ni katika nani? Vijana hawana mikakati ya kuoa, wanaishi kwenye vyumba vikubwa, wanaishi kwenye vitanda vikubwa 6 kwa 6, godoro kubwa. Yani mle ndani ukitizama wewe maisha anaishi na yule mwenye wake wawili wake watatu, tofauti na huyu anaishi bachelor. Sasa sisi twakuuliza wewe, unakula unashiba, na kwenye foreni unapanga foreni wewe kwenda kunywa supu ya makongoro, sijui supu ya nini. Haya, zile yale matamanio yakisa kughilibu kwenye mwili wako wayapeleka wapi? Halafu baadaye sasa, Mwenyezi Mungu msaidie, umepata sasa na tatizo kwenye biashara zako, kwenye nini, Mwenyezi Mungu usaidie, Mwenyezi Mungu usaidie, waomba mikono juu, una tatizo wewe. Wadai wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, halafu suna zake unazipiga vita. Halafu mnadai kwamba nyinyi mna uadui na shetani, wawafaktumuhu, na mnamuwafiki shetani. Shetani bwana, adui bwana, adui bwana, twende bwana tukaswali. Nitakwenda bwana, nini bwana, tatizo linakuja. Shetani bwana anadanganya danganya sijui. Wewe una shetani ni adui kwako, halafu unamfanya nani? Ni rafiki. Tena wengine waswaliji swala tano, hata wakiona wenzao wanahuisha baadhi ya suna, akiswali atingisha kidole asema swala bwana inabatilika bwana. Kwa sababu nini? Ikipatikana mitukuko mitatu swala huna. Kumbe mwenzake amepata mafundisho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ni miongoni mwa kumpiga vita shetani. Wewe wamfanya shetani rafiki, halafu waomba dua. Alam ahadi ilaikum ya bani Adam, Mwenyezi Mungu asema sikuahidini enyi wanadamu, alla ta'budu shaitan, kwamba msimwabudu shetani, innahu lakum aduwwun mubin, shetani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Ungelikuwa wewe hufanyi urafiki na shetani, ingelikuwa unajibidisha kudumu katika mafundisho kwamba hili ni katika njia za kumpiga vita shetani, ukalichukua na ukalifanyia kazi. Halafu nyinyi miongoni mwa matatizo yenu mnadai kwamba mnapenda pepo, wala mtaamalu biha, halafu hamshughuliki na mambo yanayosababisha kuiendea hiyo pepo. Mnapenda pepo, penda kuingia peponi, lakini shughuli zenu hazionyeshi kwamba nyinyi kweli mnapenda pepo. Mbona matendo yenu yako tofauti na kuiendea hiyo pepo? Swala hamna, mavazi hamna, kauli, biashara, matendo yenu kwa ujumla hayaonyeshi kwamba kweli nyinyi ni watu wa kupenda pepo, kuingia peponi. Kwa hiyo hili linasababisha kuomba dua zenu halafu hamuitikiwi. Halafu mnasema anna almauta haqqu, hakika kifo ni kweli, halafu hamfanyi maandalizi ya hicho kifo. Hamna maandalizi yoyote yanayoonyesha kwamba kweli nyinyi mnaamini kwamba kifo ni kweli, Mtu atakufa wakati wowote, saa yoyote na mahala popote, hamna maandalizi. Anaposafiri mtu akimwaga mkewe na watoto wake, hamwagi kikweli kwamba aweza akenda halafu asirudi. Mimi naondoka, mke wangu, angalia hizi amana, hapa pana kitu fulani na hapa pana kitu fulani nini. Unakuta mzee, wale wazee wale wa vijijini, kama ana mashamba, akiona sasa maradhi yamemzidia kweli kweli, dalili dalili, ndio anaita bwana, utachukua hiki kishamba pale, angalia ni ile ng'ombe yangu, sijui mfanye hivi. Ndio maandalizi aliokuwa nayo. Ameona kwamba sasa hapa nitaondoka. Hatuna maandalizi ya mauti. Ndizo sababu zinazosababisha dua zetu hazikubaliwi. Halafu pia ishtighalu biuyubi ikhwanukum, mwashughulika na aibu za ndugu zenu mkaachana na aibu zenu. Mtu anashughulika, jasho linamtoka kweli kweli, aibu ya mwenzake. Hii ya kwako, hii ya kwako. Wamkuta mtu ana mijidhambi mingi, hana mipaka kwa wake za watu, hana mipaka kwa mabinti za watu, ni mtu wa ghishi kwenye biashara. Halafu sasa limetokea lolote tena, sasa yule penginepo anaoshutumiwa na jambo ni ustadhi. Bwana ustadhi, bwana umesikia bwana, na umezipata hizo habari bwana, bwana nani na ule mtoto wa watu bwana, tangazo linatoka, hii ya kwako je? Halafu ndio waomba dua sasa. Shughulika na aibu zako. Akaltum ni'ma rabbukum, mnakula neema za Mola wenu, walam tuaddu shukuru, shukurani kwa Allah tabaraka wa taala hampeleki. Hili ni tatizo. Tunazo neema Mwenyezi Mungu alizotuneemesha, shukurani twampa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mambo mawili ni aghlabu sana kwa mtu kuwa nao, asiha wal faragha, uzima na faragha, mishughuliko. Pindipo wewe ni mzima, tumia uzima wako kwa Allah tabaraka wa taala. Faragha yako unaoipata itumie kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu nini? Ightanimu khamsu qabla al-khams, chukua hadhari mambo matano baada ya matano. Hayo matano, uzima wako kabla ya mauti, mali yako uliopata kabla ya kuwa fakiri. Sasa wewe kipindi ni mzima, huu uzima wako onyesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu unayo sio yako, Allah ndiye aliyokupa. Shughulika na ile elimu kwa dini ya Allah tabaraka wa Taala, sio kusifiana tu, che yule bwana ana degree sijui nini, kamaliza form 4, yule ni mwalimu sijui nani. Haya, twende kwenye dini ya Allah tabaraka wa Taala. Toa mchango wako katika dini ya Allah tabaraka wa Taala. Iko nyuma. Hata watu wakikaa wanapata tabu mashehe misikitini, suala la uchumi. Lakini kuna watu wamesoma, ni Waislamu, ni wataalamu wa uchumi. Mchango gani mnaowapa Waislamu? Kuna watu wanazo mali, mwisho wa mwezi analijifungu la mshahara analolipata. Wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii neema aliyokupa kusaidia Uislamu uende mbele. Au mwawaacha wale Waislamu wakifika kuomba sadaka zao ndio watoa shilingi 1, shilingi 100, 200, 300. Nenda kule vijijini ukute watu, kifika siku ya Ijumaa wale waswaliji pale, kikapu chasungushwa inapatikana shilingi 1500. Hapo ndio wamejitahidi. Haya 1500 mwalimu aishije? Msikiti ukipata na tatizo Linalotaka milioni 150 watengezwa na nani? Kwa hiyo miongoni mwa matatizo ni watu, ni yule mtu ambaye kwamba anakula neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini harejeshi shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, haya mambo ni mengi na tulioyachukua ni machache, lakini takribani yako 10 na hatuwezi kuyamaliza kwa sababu muda ni mdogo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo tuliotanabahisha kwayo tuyafanyie kazi. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Tumiswali.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على.